Atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Cherehani. Mheshimiwa Philip Mulugo ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Hali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri dada yangu Pindi Chana pamoja na naibu wake Waziri Mary Masanja, Katibu Mkuu wa Wizara hii Dr. Francis Michael na naibu wake Juma Mkomi kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, nitapenda kuanza mchango wangu kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya swala zima la Royal Tour. Mheshimiwa Spika, Royal Tour imeifungua na kuitangaza zaidi nchi yetu, vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini. Lakini pia sambamba na hilo, Royal Tour imeweza kuongeza fursa za uwekezaji na utalii hapa nchini kwetu. Hivyo ni muhimu sana Royal Tour ifanyike kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, matokeo ya Royal Tour leo tumeweza kuongeza watalii wengi zaidi. Tunaambiwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kwa miezi 3 ijayo hoteli ziko full booked kwa ajili ya kupokea watalii kuingia nchini. Lakini kwa upande wa ndege wameongeza flight, mfano Emirates kutoka 3 kwa wiki mpaka 7 kwa wiki, Qatar kutoka 7 kwa wiki mpaka 15 kwa wiki. Hii ni hatua kubwa sana ama ni matokeo makubwa sana ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, ingawaje lengo la Royal Tour sio kuongeza tu watalii, pia tunahitaji investment pamoja na biashara ili kukidhi mahitaji ya watalii wetu hapa nchini. Kama hivyo ndivyo, Mheshimiwa Spika, watalii wetu hapa nchini watahitaji mahoteli mazuri, rest house, vivutio vya huduma muhimu, barabara nzuri, usafiri wa ndege wa uhakika, wahudumu wazuri in terms of customer care. Mheshimiwa Spika, ni vema bunge lako likafahamu utalii ama wizara hii ya utalii can't stand alone ili tuweze kufikia mkakati sawasawa wa masuala mazima ya utalii hapa nchini. Hivyo basi, wizara kama miundombinu, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara ni lazima zizungumze lugha moja ili tuweze kufikia malengo tarajiwa ya sekta nzima ya utalii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kuhakikisha milango ya utalii inafunguka na imefunguka kweli.